Leo nataka nizungumzie ujumbe ambao kichwa chake kinasema ndoa bila lugha za upendo itavunjika. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa kila mmoja wetu kulifahamu, hata kwa vijana ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, lakini na wale ambao wako ndani ya ndoa. Kimsingi ninapozungumzia kwamba ndoa itavunjika, sina maana ni mpaka ifike mahali watu watengane au watu wapeane talaka tu, kwa sababu kuna watu wamefika mahali ambao ndoa zilishavunjika ila tu wanaishi kwa ajili ya watoto, wengine wanaishi tu kwa kuvumiliana, lakini ndoa zile zilishavunjika siku nyingi. Kwa ila tu hawataki watu walio nje wawagundue kwamba ndoa zile zimevunjika. Hawana tofauti na ile ndoa ambayo ilikuwa ina tatizo, ambao walikuwa mpaka wanapigana, lakini siku moja kiongozi wao wa dini alipofika nyumbani kuwatembelea, wale watu walijificha haraka wakati wanapigana, lakini wakamnunulia mtumishi wa Mungu soda, wakamnunulia, wakampa mtumishi wa Mungu akanywa soda, hawakuonyesha hali yoyote ngumu. Na baada ya hapo mtumishi wa Mungu alipoondoka akakumbuka kwamba amesahau funguo. Wakati anarudi akasikia vurugu huko, kama vile kuna watu wanapigana. Kumbe wale watu walikuwa tu half time baada ya kugundua kwamba mtumishi amefika, lakini ni watu wanaopigana. Kwa hiyo kuna watu ambao hawataki wajulikane, lakini kuna wengine ambao haifichiki, kila mtu, hata majirani wanajua hali si nzuri. Lakini kimsingi hao watu wote tunaweka kwenye kundi kwamba ndoa imevunjika, imebaki tu kuishi kama mama watoto na baba watoto basi, lakini hakuna jipya tena na hakuna shangwe yoyote ya kunufaika na ndoa yao. Kwa ninapozungumzia hivi nilitaka nikufafanulie hilo ili upate kulielewa. Lakini kingine ni kwamba kuna watu wanadhani kwamba kuna kitu nasema one size fits all, kwamba yani nikifanya jambo hili kwa wanaume wote wanapenda hivi, wanawake wote wanapenda hivi. Na kuna watu wanajidanganya kwamba bila shaka watakapokuwa ni watu wa mapenzi sana, basi kuna uwezekano ile ndoa iendelee vizuri. Na wengine mpaka wanashangaa kwamba mbona huyu mtu hana shukurani, pamoja na haya yote nayoyafanya bado sio mwaminifu. Kwa hiyo napenda leo nikueleze kwamba hatufanani, na kwa hiyo kitu cha msingi sana kwa kila mmoja wetu kukitambua ni kutambua lugha za upendo. Kuna lugha katika kila eneo la maisha yetu, na hata kama watu waishi pamoja hawatafanana kwa kila kitu. Na ndio maana nikija nyumbani kwako utaniuliza unapenda soda gani, na sidhani kwamba soda ambayo mtu mmoja anakunywa lazima mkewe na mumewe aipende. Hii kinathibitisha kwamba kuna utofauti fulani ambao inabidi mtu amsome mwenzake na amfahamu. Kwa ninapokuambia kuhusu lugha za upendo ni kwamba katika upendo kuna lugha zake ambazo kitu ambacho ninakwenda kuzungumza na wewe hapa ni kwamba lugha hii inaweza ikawa ni ya muhimu kwako na isiwe muhimu kwa mwenzako. Na lugha hii inaweza ikawa ni muhimu kwa mwenzako lakini kwako sio muhimu. Kwa hiyo tukitaka kwamba ndoa zetu ziwe za furaha ni kujitahidi kujifunza lugha ya mwenzako, au kwa lugha nyingine kujifunza password ya mwenzako, kwamba kipi hasa ambacho ni cha muhimu kwake. Lakini wakati mwingi tumekuwa tukilazimisha alafu tukimtaka mtu kwamba ashukuru wakati ambapo tulichokifanya kwake hakina maana. Kwa hiyo napenda sana kukufundisha haya mambo muhimu sana, au lugha kama tano hivi muhimu ambazo napokufundisha hapa nataka uifanyie kazi. Kwanza uanze na wewe mwenyewe kwamba katika hizi tano zote ni za muhimu, lakini ipi ni muhimu zaidi kwako? Lakini pia ufahamu kwa mwenzako naye kwamba katika hizi tano ipi ni muhimu zaidi kwake. Na kwa maana hiyo mkijadiliana pamoja, kila mtu akamwekea wazi mwenzake ili asibahatishe, inaweza ikamsaidia sana, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akafanya mambo ambayo anafikiri ni mazuri, kumbe ndio anamkwaza mwenzake. Kwa hiyo ni mambo ya muhimu sana kwako kukusaidia katika maisha yako, ili usidhani kwamba wanaume wanapenda hivi, wanawake wanapenda hivi. Hiyo sio kweli. Huyo mtu ambaye Mungu amekusudia uishi naye ni wa tofauti kabisa. Na hivyo kuna haja ya kumjifunza kwamba umepewa mtu wa aina gani na uweze kuishi naye vipi ili muweze kufurahi kwa kuishi pamoja. Jambo la kwanza ni maneno ya kuthibitisha. Kuna mtu yeye kitu ambacho ni cha muhimu kwake au lugha ambayo inaongea sana na moyo wake ni kuona kwamba huyu mwenzake anampa maneno kadhaa kama haya. Pengine anampa pole anapomuona kwamba amechoka, anamwambia pole, anatumia maneno kama samahani anapokuwa amekosea, anatumia maneno kama asante anapoona kuna kitu amekifanya mwenzake, na anaweza kusema nakupenda. Haya ni maneno madogo sana, lakini kama katika moyo wake ndio kipaumbele chake kikubwa na ukawa huyatumii, ndio ile inafika mahali kwamba ndoa yenu Mna cheti cha ndoa tu sandukuni, lakini moyo umeenda na mtu mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kama maneno haya ni ya muhimu, hata kama kwako sio muhimu, lakini ukagundua kwamba ni ya muhimu sana kwa mwenzako, uyatumie. Kwa sababu inawezekana ukaona kwamba kwani ina maana gani kwangu? Na ni muhimu sana hilo kulitambua. Kwa hiyo maneno ya kuthibitisha ukiacha kuyatumia na wakati ndio lugha yake, akayasikia kwa mtu mwingine ndiye anayemjali, anayemwambia samahani, anayemwambia pole, kinachotokea ni kwamba wewe unabaki tu sasa na cheti cha ndoa, lakini moyo wake unaweza ukachotwa na mtu mwingine, ikawa ni kazi kubwa, kwa sababu wewe hujui kwamba hafanani na wewe. Lakini jambo la pili ni muda wa thamani. Kuna mtu yeye anajali sana, anapenda sana mupate muda wa kuwa pamoja. Na kama hii ndio lugha yake, maana yake ni kwamba hata kama ni sebuleni, anapenda mkae pamoja muongee, anapenda pengine hata uwe karibu na yeye akiwa anapika. Wengine wanapenda hata hivyo pia. Anataka muwe karibu, na mnapokuwa karibu mkizungumza jambo, anataka kwamba umpe attention ya kutosha. Kwa lugha nyingine, zima simu, zima hata TV kwa muda, kuonyesha unamsikiliza. Kwa kama yeye lugha yake ni hii, na wewe kila ukiongea naye una chat, ukiongea naye unatuma message, unaongea naye huku unafanya jambo jingine, maana yake ni kwamba hutaweza kukamata moyo wake katika maisha yako, kwa sababu hujampa kipaumbele. Kwake hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kama yeye muda wa thamani ndio kitu muhimu. Anataka mnapokuwa mkizungumza jambo lile, uache mambo mengine kwa muda. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe unatumia maneno ya kuthibitisha, lakini kwake lugha ya muhimu zaidi ni muda wa thamani. Ndio maana nakufundisha zote ili utambue kwamba sio kwamba ufanye kwa kubahatisha tu kwamba zote muhimu. Lazima utambue ile ambayo ina nguvu zaidi katika maisha yake na inaweza kuleta matokeo ya mahusiano yenu katika nyumba yenu. Lugha nyingine ni zawadi. Tunaposema zawadi, mara nyingi kuna watu wanadhani wanashindwa kutofautisha kwenye ndoa kati ya zawadi na majukumu. Kwa hiyo mtu anapoona kwamba amefua, amepika chakula, anadhani kwamba hizo ni zawadi. Na mwingine anafikiri kwamba kwa vile ananunua nguo za familia, yale majukumu ya familia, kulipa ada za watoto, basi anadhani pia kwamba ametoa zawadi. Ni kweli hayo ni mambo muhimu, lakini kuna mambo ni kama majukumu yako. Zawadi ni vitu vidogo sana ambavyo vinaongea na moyo. Nadhani utaona kabisa kwamba hata watu wengi ambao wameweza kuwachukua wake za watu, wengine wametumia vitu vidogo sana ambavyo alikuwa na uwezo tu wa kuvinunua mwenyewe, lakini vilikuwa vinazungumza na moyo wake. Na zawadi ni zile ambazo ulimpa mwenzako alipokuwa mchumba au alipokuwa ni mapema unamtembelea wakati ule, ulikuwa ni vitu vidogo sana. Pengine ni keki, pengine ni pipi, na vitu vile vilikuwa vinazungumza na moyo wake. Lakini tangu maisha katika ndoa, basi hivi vitu vikinunuliwa kwa ajili ya watoto tu. Na mama anafanya kuomba zawadi kwa watoto kwa sababu hajawahi kupewa zawadi ya kwake mwenyewe, maana yeye sio mtoto tena, wakati ulimi wake haujazeeka pia. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kujifunza kwamba zawadi si kitu tu kikubwa ambacho unakifanya wewe, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikazungumza na moyo wake na kikamfanya aone kwamba kweli hii ni zawadi. Mtu mmoja aliwahi kusema, amewahi kutoa nguo vitenge, amemnunulia mke wake, mke wake akaviangalia akasema asante na hakuvivaa. Unaweza kwa upande mmoja ukaona kwamba huyu mama hana shukurani na huyu mama angeweza tu kuwa mnafiki, lakini bila shaka kuna kitu kidogo sana ambacho amekihitaji hajawahi kukipata, na anashangaa unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaona kama haina maana kwake kwa sababu haiongei na moyo wake kama kitu hata cha thamani ndogo sana ambacho kina maana ya zawadi. Kwa hiyo usibahatishe kwamba kwa sababu mimi naona hiki ni cha muhimu na mlazimisha akione cha muhimu. Anaweza awe mnafiki tu kwamba apokee aseme asante, lakini ukweli ni kwamba zawadi inatakiwa iwe ni ile ambayo inaongea na moyo wa mtu, kuonyesha ni marafiki wa karibu na si kuona majukumu tu kwamba ni mume au ni mke. Ifike mahali muwe ni wapenzi wa karibu ambao kweli ni zawadi inayoongea kimahusiano zaidi. Kwa hilo ni jambo la tatu la muhimu. Lakini jambo la nne ni matendo ya huduma. Mara nyingi hii iko zaidi kwa wanaume, lakini hata kwa wanawake inaweza ikawepo pia. Lakini hiki ni ile hali ya mtu kuona kwamba anapofika nyumbani, pengine alikuwa amesafiri au alikuwa ametoka kazini, anapokelewaje? Kuna watu wengi ambao wako busy tu, mtu anaweza hata mgeni akaja yeye akawa anapika tu, anaangalia kuhangaika na chakula, hata haji kumsalimia kwanza, amuulize habari za nyumbani, ampe hata chai kidogo, afanye kitu gani, ndipo akahangaike na mengine. Haya tuliona hata kipindi kile Yesu alipokaribishwa, mwingine akakimbilia jikoni kule katika Mariam na Martha walipomkaribisha Yesu, yeye akakimbilia, lakini huyu mmoja yeye akakimbilia akawa anaongea naye. Pengine akajua kwamba Bwana Yesu wala hana njaa wala hatakula au amefunga, kwa hiyo akaona basi mimi nibaki niendelee kujifunza. Lakini yule aliyejifanya anajua sana maisha yake, anajua wageni wanahitaji nini, alimlaumu hata mwenzake Kwa sababu amekimbilia jikoni. Kwa hiyo unapokimbilia jikoni badala ya kuzungumza na mgeni kwanza na kumuuliza, una maana kwamba yani ana shida ya chakula sana, kwao hakuna chakula, ndio maana wewe unakimbilia kule. Watu wanachokihitaji ni mahusiano kabla ya mambo mengine. Kwa hiyo mara nyingi kitendo cha namna mtu anapokuja anashangaa hapokelewi vizuri, katika anatoka kazini, unatuma tu watoto wakampokee kwa kitu ambacho hata wewe ungeweza tu ukakifanya. Ni kweli kuna wakati umetingwa na majukumu, lakini unapofanya wewe kama wewe pia unaongeza uzito wa kuonyesha kwamba ni mtu wa thamani. Wakati mwingine ukaondoka mwenyewe ukaenda wewe ndio ukampokee mwenzako stendi badala ya kutuma watoto, ingawa kitu, au badala ya kumwambia tu panda bajaji, maana inawezekana tu. Lakini hivi ni vitu vidogo, lakini vinaonyesha umemthamini na umemuona wa pekee. Kwa hiyo kuna mtu yeye akiona kwamba huyu mtu hata kumpokea tu hampokei, hata kumtua mzigo hayuko tayari kumtua, vitu vidogo kama hivyo, pamoja na kupika kwako vizuri, unaweza ukajikuta unampoteza, kwa sababu kuna watu kule ambao wanaonyesha ku appreciate, wanaonyesha kuthamini kile ambacho wanakiona kwake na kumjali kwa kumpa huduma mbalimbali. Hizi ni huduma za muhimu sana ambazo zinaongea, wala sio swala la mapenzi tu peke yake, ambayo wengi wanadhani wakifanya hivyo ndio itakuwa vizuri, kwa sababu tumeumbwa ni wanadamu wenye uhitaji wa maeneo mapana sana. Ndio maana huwezi ukafikiri kwamba kwa sababu mtu anafanya mapenzi sana atafurahia hilo tu wakati kuna njaa nyumbani, hakuna chakula, maisha ni magumu kwa maeneo mengine. Kwa hiyo utaona kwamba kuna vitu vingi vinategemeana, lakini wewe ukikimbilia huko tu peke yake unaweza ukajikuta kwamba unapoteza, kwa sababu vitu vidogo sana kama hivyo umeviacha. Lakini jambo la tano la mwisho ni mguso wa kimwili. Nafikiri umeona wakati mwingine kwamba hata unapokutana na mtu njiani ambao hamjaonana siku nyingi, alafu akakusalimia tu akakupungia mkono, hakukupa mkono, hakukushika mkono, saa nyingine unajisikia vibaya. Yaani huyu mtu hatujaonana muda mrefu, hata asinipe mkono. Maana yake ni nini? Kuna kitu cha kipekee katika kushikwa mkono. Na ndio maana mtoto anapomuona mama anakuja, anapoona wazazi wanakuja, anaweza kukimbilia anamuwao. Kwa nini? Ile ni ina nguvu yake. Hebu fikiria kama ungemsukuma mtoto anayetaka kukuwao, maana yake moja kwa moja kuna kitu kikubwa ambacho ungekuwa umeathiri katika maisha yake. Au mtoto anampiga kakofi kofi hivi kamgongoni, ni kitendo kinachoonyesha mguso. Kwa hiyo kitendo cha kumhagi mtu au kumuwao mtu ni vitu ambavyo mwingine ndio lugha yake zaidi. Kwa hiyo kama itakuwa hiyo ndio lugha yake na wewe hufanyi hivyo katika maisha yako, haya yanamtokea akienda kazini, ndipo unaona kuna watu wanamfanyia hivyo, basi inawezekana kwake hiyo lugha ikamsumbua sana, kwa sababu haoni kwako. Kwa hiyo ninachokushauri katika mambo haya yote tunayahitaji ni kweli, lakini kuna ambalo linaongea na moyo wako zaidi ya kitu kingine. Na ndio maana tunapotaka kutatua tatizo lazima tu, ni sawa na wewe unawashwa kwenye kiganja alafu mtu akukune nyuma yake, hata kuwa amegusa pale ambako panahitajika. Kwa hiyo tunachohitaji ni kukuna pale panapowasha. Maana yake ni kwamba kugusa lile eneo ambalo lina maana kwa mwenzako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unabahatisha ingawa umeishi miaka mingi, lakini hujawahi bado kumgundua mwenzako, kusoma kwamba ni eneo gani linamgusa zaidi. Kwa hiyo ukifanyia kazi haya ukagundua upande wake na yeye upande wako na mkajadiliana, unaweza ukajikuta unajikita kwenye eneo moja lenye maana zaidi kuliko kwenye eneo ambalo kwake halina maana, anakuvumilia tu na anashindwa tu kusema kwa sababu anaona atakukwaza. Kwa hiyo ni swala linalohitaji mjadala wa pamoja, kushirikishana, na umwambie mimi nimejifunza lugha hizi za upendo, ningependa uniambie ili kwamba nikupe huduma ambayo ni bora zaidi, au nikufanyia jambo ambalo ni jema zaidi kwako kuliko ninavyodhani. Na mimi, na akishasema yeye, na wewe unamwambia na mimi unapofanya hivi huwa naguswa sana. Unaweza ukashangaa sana kwamba hilo jambo hakujua kwamba ni la muhimu kwako kiasi hicho. Kwa hiyo analigusagusa tu mara chache chache, maana hujawahi kumwambia. Kwa hiyo ni muhimu msiishi kwa kuviziana viziana, bali muishi kwa kushirikishana vizuri, kwa kutambua uhitaji wenu halisi mlivyounganishwa, kwa sababu haiwezekani wanaume wote wafanane au wanawake wote wafanane. Na hilo ni la muhimu sana kwetu. Tuna tabia kudhani unawajua sana wanawake, unawajua wapenzi wako wa zamani. Kwa hiyo unadhani kwamba hayo unayaingiza kama yalivyo kwa mwenzako, unashangaa na kuona kama kituko fulani. Na hii ndio zimesababisha baadhi ya watu pamoja na uwezo wao na kuhudumia mambo mengi, wakashangaa huyu mtu anaondoka anatembea na mtu ambaye hata anaonekana kama hana mbele wala nyuma, anaonekana kama ni mtu wa ajabu. Kumbe kwa sababu huyu mtu anakuwa na muda wa thamani na yeye, anamhoja, anamuuliza unaendeleaje, lakini kwa vile haya mambo hayapo, unajiona tu ni kichwa, unajiona tu ni mama, basi unajikuta unapoteza kitu, na mwisho nafasi ile inachukuliwa na mtu ambaye hakutegemewa kabisa. Alafu nafikiri kuna mkono wa mtu au kuna uchawi fulani. Kwa hiyo usifikiri kuna one size fits all, kwamba kwa vile hiki kikifanyika kinafaa wote.
Huyo mtu unahitajika Mungu akusaidie kumfahamu vizuri zaidi na kuongea na yeye na kuulizana ili usibahatishe. Na sasa hivi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia tovuti yangu. Utaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja sasa ili niweze hata kukushauri kibinafsi au niweze kukusaidia katika mambo ambayo ungependa kungekuwa na swali, pengine una swali lolote. Utaona kuna linki ambayo inafaa zaidi kwa watu ambao wanatumia simu, lakini kuna upande mwingine unafaa zaidi kwa wale wanaotumia kompyuta katika kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Kwa hiyo ukifanya hivyo inaweza ikakusaidia sana, na wakati mwingine tunaweza tukazungumza pamoja mimi na ninyi wawili, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Maana nimewahi kufanya hivyo usiku moja. Kwa njia tu ilikuwa ni ya simu ya kawaida, lakini tulipoongea tulikuja kugundua tatizo la hao watu ambao ni wawili. Walikuwa hawajagundua hata wao wenyewe. Kuna mmoja alikuwa anamlaumu mwenzake tu kwamba kama vile hamjali, kama vile hampendi, lakini baada ya kuwauliza maswali na kuhojiana tulikuja kugundua kwamba yule ndugu hajawahi kumpa mke wake zawadi yoyote kwenye maisha yake. Yeye anadhani tu kwamba anavyonunua vitu vya familia basi ndizo zawadi humo humo. Na hilo jambo lilikuwa limemfanya mke wake aone kama hana shukrani. Lakini mara nyingi hivi ni vitu vinatokea, unaweza ukadhani. Kuna mmoja kwenye semina aliwahi kusema, mimi nimegundua mke wangu hivi na hivi. Mke wake hapo hapo akamkana mbele za watu. Akasema hapana, sijasema mimi sipendi hicho kitu. Sijawahi kusema. Kwa hiyo kumbe yeye anadhani mke wangu hapendi. Labda kwa siku hiyo alikuwa anaumwa na kwa namna hiyo akaonekana kama hapendi hicho kitu. Akachukulia mke wangu huwa hapendi hivi. Kwa hiyo tusibahatishe, huyu mtu mnaishi naye siku zote. Kwa nini msipate muda wa kukaa pamoja, kuulizana, kushirikishana na ila kila mmoja kugundua kitu ambacho ni halisi kinachogusa moyo wake? Kwa kufanya hivyo itakusaidia, kwa sababu watu wengi wanaochukua waume za watu na wake za watu wanajaribu kubahatisha kwa funguo nyingi. Wanajaribu kutumia password nyingi, namna nyingi, mpaka mwisho wanampata kwenye kile ambacho mume wake hakifanyi na kile ambacho mke wake hakifanyi. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kufanyia kazi haya, yataweza kukusaidia sana. Kwa hiyo nimependa kushirikisha haya kwa siku ya leo, na kama nilivyosema unaweza kuwasiliana na mimi pia moja kwa moja unapoingia kwenye tovuti yangu ili tuweze kushirikishana zaidi na kuongea kwa karibu zaidi, mradi uwe tayari kubadilika. Usiwe mtu ambaye umeshikilia upande wako kwamba ndio unatakiwa kufanyiwa tu. Uelewe kwamba vitu hivi vinategemeana. Unapofanya jambo fulani linafungua moyo wa mwenzako pia. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unakuwa na lawama ya kuona mabaya tu ya mwenzako. Ona mazuri yake, lakini ona pia mapungufu yako ili uponyaji wa kweli upatikane katika mahusiano yenu. Kwa hiyo tutaweza kushirikishana tena tunapopata nafasi tena wakati mwingine. Karibu sana.